Sasa mzee.
Naam kijana.
Bwana mimi nimechoka. Sasa hapa mimi nina wazo moja, sawa? Hebu tuende nyumbani. Inawezekana Kalunde atakuwa amerudi nyumbani.
Kuelekea nyumbani si jambo rahisi kwa sababu hakutambui.
Sasa mzee unakataa vipi mzee? Unajua alipo sasa, unajua alipo.
Hapana, mimi sijui. Isipokuwa kwa sababu yule mwenzako unakozungumzia nyumbani hakutambui.
Mzee tusikae kubishana, hebu tuondoke.
Twende.
Ni huku ni huku.
Ni huku. Twende, tangulia.
Mbani. Mbani. Mbani.
Kalundi, umeipata wapi pikipiki? Maana tumetafuta huko poli zima hatujaona pikipiki. Umeileta da, nakukubali. Ah, umeniokoa, nilikuwa na wasiwasi hatari.
Mbona? Nimeipata wapi pikipiki?
Si ndio nakuuliza pikipiki sio hapo?
Sijaileta mimi.
Unamaanisha nini?
Vijana, niliwaambia malize wasiwasi.
Yeah, katikati ya msitu mnene, msitu wa kutisha, vibweka vilipoanza ndo wakajua dunia
Kalundi, hivi una uhakika kwamba hii pikipiki hujaleta wewe?
walijitahidi.
Ndiyo Mboni, mimi sijaileta hii pikipiki.
Mzee mbona anaendelea kunichanganya huyu? Sasa pikipiki kaileta nani hapa? Kwa sababu ukiangalia hapa huu msitu huu iko nyumba ni moja. Ningesema labda kuna mtu kapita njiani kaichukua kamletea nyumbani. Lakini hatujaona nyumba hata moja. Na huko polini tumetafuta hakuna kabisa, hatujaona pikipiki wala tairi ya pikipiki ilikopita. Hai, imefikaje hapa?
Mboni, hata mimi nilipofika hapa nyumbani nilijua hii pikipiki mmeileta nyinyi, nikajua pengine mmerudi porini kunitafuta mimi, lakini nashangaa unaponiuliza kwamba mimi ndiye niliyoileta.
Sawa, anyway, tusiendelee kuumiza vichwa. Hapa cha kufanya tumuite atutengenezee pikipiki tuendelee na safari. Kama mengine hayatuhusu.
Alafu Mboni, mbona huyu mzee amecheka?
Hapo ndo tuulizane. Unajua kanipa wasiwasi hapo. Kama vile anajua kitu huyu. Mzee.